Ya kwanza nini? Tukitaka sisi Waislamu, tukitaka tuwe na umoja, kitu cha kwanza maarifa. Maarifa nini? Tuseme mfano sisi kuna maibadhi na Sunni, ndio tuko karibu hapa, tusiende pahali pengine. Sasa weye ndugu yangu Sunni, ukitaka kumjua muibadhi, timia nini? Maarifa. Fatiliza sasa katika vitabu vyao, akwali zao, arai zao na nini. Fanya kazi hii kwanza, si unakaa tu unabweka huko nje, haramu, haifai. Yafahamu? Nenda usome vitabu vyao, ufatilize. Na alilmu bitalim la bilqiraa, ilmu ni kusoma, wafuatilie wenyewe, sio kwa kusoma vitabu vyao tu. Kunafahamu kuna mambo nyingine, kama tuseme mfano ibadhi ana asiyo akifanya maasia tu, akifanya maasia namuita kafir. Sasa wewe utakimbilia kusema maibadhi watu wote Waislamu makafir, hakuna mtu anayokamilia. Makosa tunayo kila wakati, huwa anaweza kuingia anamuita kafir bwana. Sasa utapotea. Wao maibadhi ya kukwambia kafir, ukafir kuna namna tatu: kufru juhud wa kufru shirk wa kufru ni'ma. Unafahamu? Sasa masuni, mtu mwenye makosa haumwiti kafir, wanamwita asi, lakini maibadhi wanamwita kafir kwa ushahidi nyingi katika Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufru neema ipo, na ukisema kufru neema sawa na kusema ile nani asi, humpeleki kwenye shirki au humpeleki kwenye juhudi. Lakini sasa wale watamfosi tu wampeleke kwenye. Sasa hii maarifa lazima ujue, na ikiwa hukutimia maarifa kujua, huwezi ku. Mathalan, ndugu zetu masuni wanasema Mwenyezi Mungu ataonekana kwa macho, wana makhtalifiana. Je, duniani anaweza kuonekana au akhira tu peke yake? Hii ni majali. Maibadhi wanasema hakuna Mwenyezi Mungu haonekani kwa macho duniani wala akhira. Mwenyezi Mungu unamwona kwa akili, lakini si kwa jicho. Kwa jicho hakuna. Sasa mambo kama haya utawaita hawa bwana wanapunguza sifa Mwenyezi Mungu. Sifa Mwenyezi Mungu wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, ndio sawa, wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, lakini kuna aya nyingine inasema nini? La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Sasa ipi mutashabihat na ipi muhkimat? Katika Qur'ani kuna aya muhkima na kuna ayat muhkimat na kuna ayat mutashabihat. Sasa ile wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, nani anayesema kama hii ni aya muhkimat? Masail kama haya ambayo ulikuwa pana ikhtilafu haya. Maibadhi bana wanasema kwamba mtu akiingia motoni hatoki, lakini kuna kutoka. Hakuna aya hata moja inaeleza katika Qur'ani kama mtu akiingia motoni kama anatoka. Hakuna aya. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asitutie motoni.
Unafahamu? Sasa hakuna ushahidi huo, na ikiwa inatokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume lazima uipeleke kwenye Qur'an. Ikiwafiki Qur'an basi hadithi ni sahihi, ikikhalif Qur'an hadithi si sahihi. Na ikiwa ni sahihi lakini mafhumu wake unaitia tawili ili ifatane na aya ya Qur'an. Sasa mambo kama haya na mengineyo mengi mengi mengi. Hii Qur'an, maibadhi wanasema Qur'an makhluq, wengine hawa ndugu zetu wanasema Qur'an si makhluq. Sasa mkae pahali pamoja, ushafahamu? Sasa mufatilize, kwa nini hao maibadhi wanasema Qur'an makhluq? Kwa sababu gani? Ndio nini? Kitu gani?
Maarifa.
Maarifa. Ndio maarifa kama hivi. Na ikiwa hukuingia maarifa, hukuingia kwenye majali ya maarifa, siku zote itakuwa mtagongana, hampatani hata siku moja. Ushafahamu? Hii ndiyo maarifa maelezo kwa ufupi tu. Halafu baada ya maarifa nakuja nini? Taaruf. Sasa ukishagundua kama hawa ndugu zetu wako katika haki na maneno yao madhubuti, ihtarif nao, usiwatukane, usiwakafirishe. Sijui. Halafu baada ya nini inakuja nini? Al-i'tiraf. Ukishafika huwa tambue kama hao ni ndugu zangu na hao maneno wanayosema ni ya ukweli na madhubuti, kama tulipokuwa sisi madhubuti na wao madhubuti. Sasa hapa utakuwa na khiari ya kufuata uliko au utabadilika, kwa sababu mahala unakokwenda shekhe, unakwenda peke yako. Idha mata almar qamat qiyamatu, akifa mtu ndiyo qiyama yake inaanza pale. Qiyama kuna namna mbili, qiyama ya jamii na qiyama binafsi. Qiyama binafsi vile kufa, utakuja juta majuto makubwa sana ukienda kinyume na mambo matatu haya. Inafahamika vizuri ha? Sasa ukiyafanyia kazi mambo matatu haya, Sheikh Ramadhani, Waislamu watakuwa kitu kimoja, maibadhi na masuni wanakuwa kitu kimoja. Na mimi nilisema sisi tufanye kazi iliyoko ile kiasi chetu. Unavaa nguo iliyoko kiasi chako, sitaki kuvaa nguo ya mtu mnene, ya mambo nyingine yale ya tuachie mashekhe wakubwa, sisi wadogo wenyewe hapa tuungane. Sio unafahamu? Tusome pale na halafu tunafika hatua kubwa sana, hatua kubwa tulionayo sasa tuiendeleze. Mahala tulipofika tupajenge zaidi, sio tubomoe. Allah subhanahu wa ta'ala katupa neema kubwa sana sisi sasa hivi hapa hakuna pahali pengine hawana hayo, sisi tunayo, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo tupajenge, tuwe na umoja, na ukiondoka duniani, ili tupate kuondoka duniani, tuondoke kwa usalama, yale ingine tuachie watu wengine. Haya, sio inafahamika mambo matatu hapa nini?
Maarifa, taarufu,
Maarifa, at-taaruf wal-i'tiraf.
Kila mmoja ayafanye.
Kila mmoja aifanyia kazi hiyo. Wewe shekhi, ukiwa na shaka na madhhabi ya Ibadhi, fuatilia, usiona haya. Nasema wewe mbali, we mtu mwingine bwana. Wewe siwezi hata kidogo, lakini hawa watu wengine waliokuwa wana ila nini, wana nini wa
Kwa jumla hiyo. Wanapiga debe.
shaka. Hii kusema kweli, nasema ukweli hasa, nakwambia ukweli, inakuwa mtu akisema ukweli atoe ushahidi. Mimi nakwambia ni hawa watu wanaotuhumiwa hawa waitwa khawarij, sijui nini, madhubuti kweli kweli tena.
Na mtu yoyote aliyekuwa na shaka aje kwangu, achukue namba yangu ya simu, ambie bwana, sisi tuna madhhabi, tuna masala fulani katika madhhabi ya Ibadhi tunashuka naye, tunashaka naye sisi hii. Aje tukae siku moja, mbili, tatu, wiki, mwezi, niko tayari mimi hata kupunguza kazi zangu, lakini tukae pahali pamoja. Na amana hii nasema kweli, amana hii ni amana kubra, kwa sababu bwana, maibadhi wana mambo mazito na maibadhi wanachota kwenye Qur'ani, huwezi kukuta budaa hata pahali pamoja. Na nini nasema hili suala nakwambieni kwa uhakika hasa, na ujaribu ufatilize, anijie mtu yeyote tukae pahali pamoja, bana ibadhi hivi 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 hivi. Na ibadhi na masuni bwana wako karibu mno. Sasa nashangaa mtu agombane na mzee wake ha? Au utamchambulia mzee wako vipi? Hili swala saa gumu. Mimi si haja yangu, mimi sina taasub, mimi nataka umoja. Hii ni amana Mwenyezi Mungu katupa. Tukileta mfarakano, utakwenda peke yako, utakwenda kuulizwa kule, utajibu nini? Lakini ukileta umoja utakuwa mwepesi eh? Na kila mmoja apigania na akhira yake huko nakokwenda. Duniani tunapita njia tu, msienielewe vibaya. Na masuni vile vile wako wao katika madhubuti kweli kweli, isipokuwa labda pengine wanaitia nini vumbi ni watu ambao waliokuwa wana taasub, lakini na masuni nao madhubuti. Hawa maaima waliopita usifikiri kama ilani watu wa kawaida, na kila mtu aliyokuwa anashika rasikh katika madhhabi ya Sunni wallahi aka ha. Kwa hivyo tusielewe mimi nasema hivi na ina maana ya kuponda. Hasha lillah, mimi sisubudu hata siku moja. Mimi nataka wajuane tu. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز أنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين.